Una furaha kiasi gani?
Kiukweli nina furaha kufuzu robo fainali pale kwa Mkapa, nilizimia kabisa. Wallahi nilizimia.
Pole.
Yaani mimi hata penalty ya mwisho ile ya Shomari Kapombe sikuona. Sikuona, nilizimia. Ila leo toka ile goal offside, sijui nilikuwa nimekufa, ni sielewi, nimezinduka saizi.
Uelewi yani.
Yaani sielewi, ni kiukweli. Haisema na furaha sana. Na
Mbona kuona mechi inaendelea mara unamwambia mwamba nishike mikono, nifute. Ulikuwa unajisikiaje?
ganzi.
Ganzi ilikuwa imezidi mpaka kichwani.
Nilikuwa nasikia ganzi mpaka kichwani. Yes.
Pole sana.
Asante.
Moyo ulikuwa umejaa nini? Furaha imepitiliza.
Yaani nahisi moyo na mwili havikuwa sawa.
Hujazoea vitu vya furaha namna hii.
Furaha nimeizoea lakini nilikuwa naitaka sana. Hii nilikuwa naitaka sana.
Hii ulikuwa na hamu nayo, kimuhemuhe.
Yes.
Hongera sana bwana.
Asante.
Stori kubwa ni mmewalipa Yanga.
Hatujawalipa.
Eh?
Hatujawalipa sie. Si kawaida yetu.
Si ndio mmeingia fainali?
Hatujawalipa.
Kwani ndo mara ya kwanza? Wenyewe ndo mara ya kwanza, si ni mara ya kwanza? Sisi sio mara ya kwanza hii.
Ila hii ina utofauti.
Tofauti yake nini? Zote finali. Tutakachowalipa tutaleta kombe. Hiyo tutawalipa hiyo.
Hiyo ndo mtawalipa.
Hiyo tutawalipa. Wenyewe walifika.
Walisema medali hamwezi kuvaa.
Hatuwezi kweli, hatuvai medali sisi.
Eh?
Hatuvai.
Hamwezi kabisa.
Sio vitu vyetu.
Yeah.
Sisi tunanyanyua kombe. Ka irizi hizo, irizi za kifafa. Hizo ni kamba.
Unaita ilizi za kifafa?
Irizi za kifafa.
Kwa nini unaita ilizi za kifafa?
Yaani hata mwenda wazimu anavozunguka anarudi anakopo amebeba. Yeah, sasa mtu amezunguka, amezunguka, amekutana na timu viande vibonde.
Okay. Kwa na mbele ilikuwa kama safari ya mwendo wazimu ile.
Mwenda wazimu arudi na kopo. Mwenda wazimu akizunguka amna kopo anayo.
Maneno hayo dada unayatupa.
Save
Kuna aras, kuna
teknolojia hii. Utanitafuta siku ya finali.
itakuwepo hii mpaka mwisho.
Kama nitakuwa sijafa hiyo baada ya kutangaza Simba mshindi, naweza nikawa nimekufa.
Kuna uwezekano ukafa?
Mkubwa sana. Yeah.
Yaani Simba akichukua ubingwa,
Wastani wa kufa ni mkubwa.
Naweza nikafa, na uwezekano mkubwa sana.
Simba akichukua ubingwa unaweza ukafa.
Kuna uwezekano mkubwa sana kwa sababu hapa serious sisi watanii, nasikia ganzi kila sehemu.
Pole sana.
Nasikia ganzi.
Pole sana.
Naomba nikuulize swali moja. Tangu umeanza kuiona Simba, ni ipi Simba yako bora muda wote?
Simba yangu bora. Nisiseme bila unafiki ni ile kina Miquissone.
Hii ya fainali?
Fainali ni bora lakini umesema bora zaidi. Ile fainali ile tulikuwa tunafelishwa na watu wachache.
Hiyo bora haijafika fainali.
Haijafika fainali ilikuwa tunafelishwa na watu wachache. Na pengine haikuwa mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, Mungu anachokipanga wakati muafaka.
Umekuja kwenye Simba hii. Umefika wakati mwafaka.
So kufika fainali na kuchukua kombe.
Kombe kuna RS Berkane kule, kamtandika mtu 4 mechi ya kwanza.
Nini uelewi hapo? Berkane kafunga Constantine, sio Simba. Simba kwenye jambo lake hanaga jambo dogo.
Hashindwi Simba kitanga lake.
Simba Almasri katufunga kwa kaizi.
2. Kaja Mkapa hapo.
Kaja hapa kwa Mkapa.
Kalalalala kalalalala kaondoka.
Kala kama ana timu ya kupiga penalty mshikaji wangu.
Wanaondoka na machozi.
Mnyama anamwambia we lala, utakutana matuta.
Sisi tutakutana matuta.
Mnyama akiwa na jambo lake. Na sio na huu mnyama sasa hivi.
Hashindwi.
Huyu ni balaa.
Huyu mnyama ni hatari sana. Huyu mnyama anang'ata huyu.
Huyu mnyama ni balaa. Sasa hivi tumechafukwa. Sasa hizi tumechafukwa, tumechoka kejeli.
Uko na roho.
Na napokuambia hivi mpaka mashindano yanaisha, CAF utakuwa nafasi ya tatu.
Mpaka anaisha haya.
Utakuwa nafasi ya ndugu zetu, majirani zetu, wazee wa makamba wale.
Takuwa nafasi ya tatu hapo msimu ujao.
Wale kuvaa kamba shingoni. Kama sikosei 12, 13 huko. Alafu sasa huyu Stellenbosch mtoto mdogo.
Watakaa huko mbali.
Mtu nafasi ya 21 akashindane na mtu nafasi ya 4.
Mdogo sana. Amtoe chini.
Hebu kuwa serious.
Uongo bwana, isingewezekana.
Haiwezekani.
Asingeweza kumchukua Simba.
Simba yuko nafasi ya 4 renki ya CAF. Stellenbosch yuko nafasi ya 21.
Yuko mbali sana, chini mno.
Mbali mno. Yaani kwa Simba hii tupe hata Barcelona kina Rafinha.
Unasemaje wewe?
Barcelona kina Rafinha, Yamal, Lewandowski, Rafinha, mimi namkanda.
Hii ya Lamine Yamal.
Yaani
Labda asije kwa Mkapa.
Wewe.
Labda asije kwa Mkapa. Akija kwa Mkapa, hapa Rafinha, hapa Lewandowski, katikati kuna Yamal.
Itokee tu asije kwa Mkapa.
Mimi namkanda.
Anakula.
Kwa Hamza piti, kwa Chamou piti, kwa Chemaloni apiti.
Dada wewe. Simba sponga hii.
Nini uelewi? Hii Simba hii yoyote tunamtaka. Yoyote taka.
Yoyote aje.
Ni kwamba tu haturuhusi tungeenda kucheza UEFA.
Sio Afrika, duniani. Unasemaje?
Ni kwamba tu haturuhusi.
Sheria nazo sahihi.
Sheria zinatubana. Hii Simba ni ya kucheza UEFA na sio UEFA ile akina Madrid wanatolewa na Arsenal, timu mbovu, timu miaka 200 haina kombe.
Haina hata kombe.
Hii Simba hii itakuwa iende huko ma UEFA.
Itakiwa icheze ipi?
Yaani huku shirikisho basi tu.
Basi tu ndio imetokea tu.
Basi tutafanyaje? Lakini yote kwa yote Kafu ampata goli la kuposti. Tulikuwa wa kwanza kumpa Kafu goli la kuposti tarehe 20. Michuano ya Kafu tarehe 20 kule Amani Zanzibar. Simba ndo ilikuwa goli la kwanza kupostiwa na Kafu. Mwingine nani? Kwa hatua nusu finali mwingine nani alianza kupostiwa?
Hakuna, alikuwa Simba.
Simba ndo nakwambia, Simba mnyama.
Hongera sana dada.
Asante, asante.
Safari mpaka wapi sasa?
Hii safari naenda Kimara saa hizi.
Kumbe unakaa Kimara?
Naenda Kimara nikapige dua. Ndio kabla ya mchezo tulikuwa tulifunga na kuomba kama familia ya Simba Sports.
Sawa sawa.
Sasa leo tusiende tukanywe makonyagi, turudi tukamrudishie Mungu utukufu. Huu ni muda wa kurudi.
Sifa zake apewe Bwana.
Bwana, bila Mungu si hatuwezi.
Sahihi.
Si bila si Mungu hatuwezi. Wenzetu tunaona mambo ya ndio maana hawafiki popote.
Bwana wewe.
Wenzetu kidogo wananyunyiza.
Ushahidi? Wewe una ushahidi kwamba wananyunyiza?
Nini uelewi?
Maana wale ndio wanaambia nyie mnanyunyiza zaidi.
Mfamaji.
Hakosi kutapatapa. Mpaka wanasema mnabeba mpaka mbuzi.
Mfamaji. Lakini hii Simba sisi tunamtanguliza Mungu. Sisi tunalia na Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Mungu mbele, Mungu kwanza. Sisi hatuendi kuloga.
Amwe.
Sisi hatuendi kwa babu wala kwa bibi. Sisi tunaenda kwa Baba wa mbinguni.
Simba aliye mpango.
Baba wa mbinguni aliyetuletea Mpanzu, aliyetuletea Kamara, ndo anatufikisha leo fainali.
Ndio huyu huyu.
Na Mungu huyu huyu tunayemuomba sisi, Mungu wa Isaka na wa Yakobo.
Aliwapeleka robo finali 6.
Robo fainali 6, tuachane habari za nyuma, wewe nataka kurudisha nyuma. Huyu Mungu alitufikisha fainali leo. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo na Ibrahimu na kina Karen mimi.
Ndio huyo huyo.
Ndio atakayetupa kombe.
Kombe hilo.
Na sio solini. Hii hapa.
Kesho kutwa ndo hapo.
Hii hapa.
Kesho kutwa sasa mbali.
Kafu
Mikono juu. Bwana.
Simba. Kafu wenyewe yaani wamesarenda kwa Simba.
Nyama mkalo wa mwituni.
Nyumbani kwako na umfungi.
Simba siponga na umfungi.
Nyumbani kwako na umfungi na una cha kutufanya.
Hata aje nani?
Watuletea magoli ya offside, sio unapiga goli la mkono.